Na ukisoma Mithali 6:20 anasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala sheria ya mama yako usiache.
And when read Proverbs 6:20, he says, my son, keep your father's commandments and don't leave your mother's commandments.
Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako, uendapo yatakuongoza na ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe.
Keep them in your heart forever. Keep them in your, wherever you go, they'll lead you. And wherever you sleep, they'll keep you safe. And whenever you wake up, they'll talk to you.
Mama alisema hivi, maana umeyaweka moyoni.
My mother said this. Because you are keeping in your heart.
Hata uende na marafiki zako, twende tukatembee Mariakani.
Even if you go with your friends, let's go move in Mariakani.
Ukienda kule wanaingia kwa mkahawa,
When you go there, they get to the restaurants,
kwa disco, budu budu budu.
to the disco. The drums and the games are playing.
Utaona ile sheria ya mama inaongea.
You'll see the law of your mother coming and talking to you.
Maana mama alikuwa kuonya, mwanangu,
Because your mother used to warn you, my son, you received.
ukapokea. Hivyo mwaingia wapi hapa?
Why are you getting here?
Kwani ni nini?
What's wrong with this?
Umeokoka?
Are you saved?
Kwani sisi hatujaokoka?
Are we not saved?
Nasema sikujua mwaja hapa.
Then you say, I never knew.
Mwana ambaye ana sheria ya mama hataingia, maana itazungumza na yeye.
A child with the law of the mother won't get in because it will talk to him.
Unaingia wapi hapa?
Why are you getting here?
Je, mama akakuona?
Should your mother see you?
Je, baba akakuona?
Should your father find you here?
Kutakuwa na hofu hapa. Mama akakuona?
There'll be fear in this person. Should your mother see you?
Je, baba akakuona?
Should your father see you?
Sauti ya baba itazungumza, maana aliponena ulijaliwa kupokea.
A voice of the father will talk because when it's spoken to you, you are enabled to receive.
Iko moyoni mwako, itaongea na wewe.
It's present in your heart. It will talk to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi sikupokea ya wazazi, ndio nikateleza kwa mengi,
That's why I never received my parents. I slipped off in so many areas, in a lot of defilement.
kwa machafu mengi yaliyonifanya niwe na matabu nyingi. Lakini nilipojaliwa kuja hapa, Bwana akanijalia kupokea mafundisho ya baba missionary wahubiriwa.
But when I was enabled to come here, the Lord enabled me to receive the teachings of the father missionary.
Nilikuwa shuleni kule, hata nikafika kwa jambo gumu, naona kama missionary anaongea baba.
I was in school. When I get to hardship, I feel missionaries talking to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa akahubiri akasema, mtu kitakushinda dhambi ya zinaa, usiwe mtu wa mizaha, hata dada zako, hata ni mashemegi, mizaha mizaha wache.
He used to preach and say, if you want to overcome fornication, don't be one of jokes. Even your own sisters, your own in-laws, jokes and jokes, forsake them.
Nikapokea, oh.
I received, okay.
Sasa nikawa shuleni kule,
So I was in school there.
na tukawa tunasoma shule ya wavulana na wasichana.
And we used to school in a mixed school.
Pengine ni saa 4, saa ya break.
Maybe at 10 break time,
Nimelala mahali napumzika, mgeni msichana anakuja nalala hapa.
I'm just breathing somewhere. A girl will come and sleep next to me. Okay.
Wewe huna pa kupumzika, umekuja hapa.
Don't you have any other area to rest? You're coming next to me here.
Sauti ile ya missionary inakuja.
The voice of missionary will come unto me.
Hii ni mizaha.
These jokes here. Okay.
Mariamu, wewe
Mary, okay.
huna pa kupumzika mpaka umekuja hapa.
Don't you have any other place to rest? You just coming next to me.
Kwani kuna nini?
What's wrong with this?
Oh, sauti inakuja.
Okay. The voice comes.
Mtu wa mizaha hata ashinda dhambi.
One with jokes won't overcome sin.
Mimi naondoka pole pole,
I'll live slowly and go whistling.
naenda darasani kukaa.
I'll go to class and sit down.
Niko tayari kuitwa mpumbavu, mjinga hana.
I'm ready to be called a stupid person.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaishi Kilifi miaka 4, na kilikuwa kisima cha kila aina ya dhambi.
I lived in Kilifi for 4 years. And that was a city of all kind of sin.
Nikakaa shuleni hapo miaka 4, nikatoka salama hapo.
I stayed in school for 4 years and left very safely.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ilikuwa sauti ya baba missionary yaongea.
Because the voice of the father missionary was talking to me.
Nilikuwa nikija hapo kwa mkutano ni kijana, lakini mafundisho napokea.
I used to come to the crusade, still a young boy, but I received the teachings.
Nikienda huko, nikifikia kwa jambo gumu, nasikia sauti inaongea, missionary alisemaje?
When I go out there, when I go to hardship, I hear the voice talking. Missionary say this.
Haleluya!
Hallelujah.
Alisemaje?
Missionary say this.
Basi ili hata uone
So, for you to say,
yanazungumza nawe hayo maneno ili yakulinde,
the words are spoken unto you to keep you safe,
ni ujaliwe kupokea.
you need to be enabled to be receptive.
Tusomee hiyo Mithali 6:20 mpaka 21
Read for us Proverbs 6:20 to 21
hata 22.
to 22.
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe.
My son, keep thy father's commandment and forsake not the law of thy mother. Bind them continually upon thine heart and tie them about thy neck. When thou goest, it shall lead thee. When thou sleepest, it shall keep thee. And when thou awakest, it shall talk with thee.
Anasema ukiendelea kulinde hayo na mwanamke mwovu asikupate,
He says that it keeps you from the evil woman not to come upon you
na kukuponya na ubembelezi wa mgeni, yatakuponya,
and to make you escape from the old fraud. It will make you safe
maana yako moyoni mwako.
because you're keeping in your heart.
Ulalapo atazungumza nawe.
Whenever sleep, it will talk unto you the instruction of the father and the law of the mother.
Hayo maagizo ya baba na sheria ya mama. Utaona mwana huyo anaokoka na mengi,
You will see this child escaping a lot
maana hata ajapofikia kwa yasiyo ya kufaa, sauti ya baba inaongea.
because whenever she gets to challenges, the voice of the father will talk to her.
Baba alisemaje?
My father, they say this.
Hata awe masomoni London huko, utaona hawezi kushiriki mabaya.
And however he goes to school in London, he can't partake in evil.
Hata waende wapi, ana sauti ya baba inaongea,
Wherever they go, he feels the father's voice talking to him, or maybe the preacher's voice talking to him.
au ya mhubiri inaongea. Anakumbushwa neno la Mungu aliloona, anakumbushwa maonyo, maana yalipo neno hayo maonyo alijaliwa kupokea.
He is reminded the word of God. He is reminded the warnings when they were spoken, he was unable to receive.
Si rahisi kuteleza mtu kama hata kakaa mahali miaka 2, maana imembidi akae miaka 2 na hakuna kanisa karibu.
Not easy to sleep off such a person. Even if you stay in a place for 2 years and no church around,
Ndio kilichomfanya Yusufu ashinde dhambi katika nchi ya ugeni,
that's what made Joseph to overcome sin in a strange land,
maana alikuwa mwana apokeaye mzazi.
because he was a child who received the parents.
Kilichomfanya hata auzwe na ndugu zake, maana walikuwa wamemchukia.
What made him to be sold by his siblings? Because they had hated him.
Maana siku moja alipeleka habari za ubaya wao kwa baba yao,
Because one day, he took a report of their wickedness to their father.
maana aliwaona wanaenda njia isiyo ya baba, akapeleka habari kwa baba yao, akawaripoti.
Because he saw them going to a wrong way, he took the report to their father. He reported them.
Na baba huyo Yakobo alikuwa na wake wawili
And the father Jacob had 2 wives and had 11, 12 boys born by these women here.
na alikuwa na vijana 12 wamezaliwa na hao wa mama. Sasa huyu Yusufu katika vijana wa baba Yakobo,
Now Joseph, among all these brethren, he was
yeye alikuwa ndiye kijana wa mwisho katika wale vijana.
the last born among them.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa akawa kijana, alipopeleka habari za mabaya ndugu zake, baba akasema asante.
Now, when he took the report of evil that their brothers do, their father said, thank you.
Wakamchukia, hawakumpenda, wakaanza kumfanyia njama ya kumwangamiza.
They hated him. They never loved him. They started talking and planning to destroy him.
Ndio wakaenda machungani siku moja, wamekaa wiki 2, sijui muda gani, hawajarudi nyumbani.
That's why they went to the field one day. They stayed for around 2 weeks without coming home.
Baba akasema enda kaangalie ndugu zako.
The father said, go and check on your brethren.
Na kwa upendo wa baba, Yusufu akawa ameshonewa kanzu ndefu.
And for the love of the father, Joseph was given a multicolored robe.
Ana nguo zingine huko ndani, lakini ana kanzu ndefu ndani.
He had other clothes, but with another multicolored robe.
Amen.
Amen.
Kwa ule upendo wa baba.
For the love of the father.
Maana Yusufu alikuwa ni mwana msikizi.
Because Joseph was a son who received.
Hata uone aliripoti mabaya ndugu zake, ni kuonyesha aliwaona wanaenda kinyume na maagizo ya baba na sheria ya mama.
You see him reporting evil, showing he saw them going contrary and the law of the mother.
Na yeye sheria hiyo iko moyoni mwake, na kumbe ndugu zake haiko.
And him, that law he kept, but his brothers never kept.
Ndio akapanga njama kumuua.
That's why they planned to kill him.
Alipoenda kuwaona, ametumwa na babake akawatafuta, alipowaona wakasema, ndio yule mtu anakuja.
When he went and saw them, he was sent by his father to seek them. They said, okay, here he is coming.
Yeye hajui.
He never knew that.
Sasa tumfanyeje yule?
Now what should we do unto him?
Tumuangamize,
Should we destroy him?
tumuue kabisa.
Let's kill him totally.
Lakini mmoja anaitwa Reuben akasema hapana.
But one of them, called Reuben, said no.
Sasa tufanyeje? Unajua amewaza kumuokoa Reuben, yeye akawaza kumuokoa ndugu yake.
Now what should we do here? Reuben was thinking of saving his brother.
Akasema huyu tusimunyonge,
He said, this person here, we should not strangle him.
ni damu yetu sisi, tumtupe tu kwa shimo pale,
This is our blood here. Let's just throw him in a pit.
tumtupe shimoni.
We cast him in a pit.
Haleluya, tumtupe shimoni.
Hallelujah. We cast him in a pit.
Kulikuwa na birika halina maji, wakamtupa humo ndani.
There was a well without water. They throw him inside.
Tumtupe humo ndani.
We throw him inside.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wazo hilo lilikuwa la Rubeni, tumtupe mule shimoni, msimunyonge, ni ndugu yetu huyu, sisi tumtupe mule, atakufa na njaa, maana hamna chakula, kuliko kumunyonge itakuwa vibaya.
And that was Reuben thinking that we should not strangle him, he's our brother. Let's just cast him in the pit. He'll die of hunger because there's no food. Rather than strangling him, it will be so bad.
Wakakubaliana, wakamtupa. Lakini lengo lake yeye Rubeni ilikuwa ni kumuokoa ndugu yake, ajiibe aje amtoe, amwambie kimbia uende nyumbani.
They accepted and threw. But the intention of Reuben was to save his blood. To come and take him out and tell him, run away and go home.
Lakini ndugu zake, Rubeni hakuweko karibu, ndugu zake wakaona watu wanaenda Misri wametoka biasharani,
But his sibling, Reuben was not there close to him. His brothers saw people going to Egypt from the business.
wakasema sasa tumtoe hapa tumuuze tupate pesa, lakini kabla tujamuuza tumtoe hii kanzu yake aliyoshonewa na baba, na sisi hatuna kanzu.
They said, now let's sell him. But before we sell, let him take him out. We don't have the robe he was given.
Hiyo inaitwa historia, haikuokoi wewe, lakini la Mungu ni kwamba ukitaka Mungu hukumu yake iandamane na wewe, ujaliwe kupokea maagizo, ujaliwe kuwa na roho ipokeayo la Mungu,
That is called the history. It doesn't save you. But of God is, if you want the condemnation of God to be in you, being able to receive, being able to have a spirit that receives the word of God,
litazungumza nawe popote uenda.
it will talk to you wherever you go.
Amen.
Amen.
Ukitaka historia hiyo soma Mwanzo 37.
If you want that history, Genesis 37,
Historia ya Yusufu hii.
about Joseph.
Rubeni huyo
Reuben,
akawa yuko mbali, ndugu zake wakamtoa kisimani wakamuuza.
he was far, then his siblings came and took him out of the well and sold him.
Kwa hivyo neno kupokea, neno kupokea, neno kupokea, neno kupokea,
So, the word receiving, the word receiving, the word receiving, the word receiving,
agizo, onyo, litazungumza nawe kokote uenda.
a commandment, a warning. It will talk to you wherever you go.
Ulisikiaje?
How did you hear?
Mhubiri alisemaje?
What did the preacher say?
Baba alisemaje?
What did the father say?
Mama alisemaje?
How did your mother say?
Utakuwa salama.
You'll be safe.